Hizi ni njia tatu ambazo zitakusaidia mwanamke kuweza kubana uke wako na kurudia bikra. Kama hujanifollow, hakikisha unanifollow ili uendelee kupata video ambazo bado zinakuja. Lakini njia ya kwanza ambayo ni itakuelekeza, hii ni njia rahisi na njia muhimu sana ambayo endapo ukiitumia itakusaidia sana kuweza kubana maumbile yako. Njia ya kwanza ni njia ya kufanya mazoezi. Sawa, kuna mazoezi ya Kegel exercise ambayo yanaweza kusaidia kubana uke wako. Haya ni mazoezi maalum ambayo yatakusaidia wewe mwanamke kuweza kurudisha misuli yako na kubana kama kawaida na kurudia bikra. Sawa. Kuna watu wengine wameniuliza, dokta, hivi mtu kama aishavunja bikra anaweza akarudia bikra? Sio bikra ile ambayo ni kama ya mwanzo, lakini ni bikra ambayo itakuwa kama ile ile, lakini haiwezi kuwa kama ile ya mwanzo. Lakini njia ya pili ni njia ya kubana uke wako wakati wa tendo la ndoa. Unapokuwa unafanya tendo la ndoa na mwanaume, ni kwamba unatakiwa uwe unabana maumbile yako, uwe unayafinyia, uwe unamfinya kwa ndani. Hii wanaitaga kama ni kufinyia kwa ndani, sijui kama ndio hivyo. Unakuwa kama unayafinya fulani, unayabana, unayaachia, unabana, unayaachia. Hii itakusaidia kuweza kuimarisha misuli yako na misuli kuweza kubana kurudi kama zamani. Lakini njia ya tatu ni ya kuweza kuikaa ndani ya miezi 6 bila kushiriki tendo la ndoa. Hii utakiweza? Hii ni njia rahisi, lakini watu wengi huwa inawashinda. Sijui unaelewa. Watu wengi huwa inawashinda. Hakuna mwanamke ambaye atakayesema kwamba anaweza kuikaa miezi 6 bila kupeana hicho kitu. Sidhani kama yupo. Wewe kwa hiyo unaweza ukaikaa? Kama ni kweli unaweza ukaikaa miezi 6 bila kupeana, tuambie kwenye comment. Lakini sasa na kuongezea njia ya mwisho ambayo itakusaidia sana. Hii njia ya mwisho ni kama hivi vitu vyote ambavyo nimekutajia hapa, kama hautoviweza, basi tumia hii njia ya mwisho ambayo ni ya kutumia dawa ambayo itaenda kusaidia kubana uke wako, lakini inapobana uke wako pia itakusaidia kukupa joto fulani la asili kwenye uke wako, lakini pia itakusaidia kukupa ule uteute ili usiwe unasumbuana na mwanaume wako akuandae sana. Hapana, ni kawaida tu, atakuwa anakuandaa kawaida, ule ute unatoka na mnazidi kufanya tendo la ndoa kwa vizuri zaidi. Sasa kama nimekufundisha kitu, basi share video hii kwa wenzako ili waendelee kupata na wajue namna gani ambavyo wanaweza katatua changamoto zao.